Bwana, tarehe 11 kuna mchuano mkali kwenye ukumbi wa The Superdome Masaki, na kuna tuzo ambayo itatolewa hapo. Nani amekuwa akifanya kazi bora kama brand ambassador, unafahamu ama brand influencer. Tumeona mastaa wengi wamekuwa wakichukua deals kibao, au vipi bwana, kwa ajili ya kufanya kazi na kampuni mbalimbali, and at the end of the day wanakuwepo pale, wao wanasimama baada ya kampuni, au vipi bana. Sasa kuna huu hapa mchuano mkali, na moja kati ya kipengele ambacho kimekuwa na ushindani mkubwa sana ni kipengele hicho ambacho ametajwa Diamond Platnumz. Tunafahamu ni mwanamuziki wa Bongo Flava, lakini pia anafanya kazi na kampuni nyingi sana. Mwanamuziki mwingine ambaye ametajwa ni Rayvanny. Rayvanny pia amekuwa ni brand influencer mkubwa sana kutokea Tanzania, lakini mtu mwingine ambaye ametajwa ni Haji Manara. Unafahamu Haji Manara amekuwa akifanya kazi na kampuni tofauti tofauti. Mwingine ambaye ametajwa hapa ni Hamisa Mobetto, pia ni moja kati ya mwanadada ambaye amechukua endorsement kibao kutokana na makampuni mbalimbali, lakini pia Millard Ayo. Millard Ayo pia ametajwa hapa kwenye hizi hapa tuzo, au sio bana? Kikubwa ambacho kimeonekana hapa ni nani anastahili kuibuka na ushindi kwa mwaka 2023, au sio bana? So umekuwa ni upinzani mkubwa kutokana na majina ambayo yametajwa hapa: Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto, Rayvanny, Haji Manara pamoja na Millard Ayo. Nani ni mkali ambaye unamwaminia hapo? Nadhani ni nani ambaye ataondoka na ushindi kwenye hizi hapa tuzo, kwenye hichi kipengele cha mtu ambaye amekuwa ni influencer mkubwa sana? Nadhani ni nani ambaye anastahili? Huyu anasema Hamisa Mobetto ameondoka nayo hiyo. Huyu anasema tuzo hiyo ni Diamond Platnumz ndio ambaye anastahili. Okay, kuna mwingine pia amekuja anasema Diamond Platnumz as always, au sio? Huyu anasema Simba la Masimba Dangote, au vipi bwana? Huyu anasema sasa tukienda kwa uhalisia ni nani hapo tofauti na Diamond Platnumz? Oh yeah. Huyu anasema hiyo mbona ni ya Diamond, au vipi? Huyu amesema Hamisa. Huyu anasema brand influencer, sidhani kama kuna anayeweza kuwa juu ya Diamond Platnumz, labda kama sijaelewa kipengele kinahusiana na nini, au vipi? So hizo ni comment, watu wengi na wameonekana kulitaja jina la Diamond, au vipi? Huyu anasema tukisema ukweli bila kupepesa macho, Diamond namba 1 hapo, labda angekuwepo Baba Levo ningekuwa na wakati mgumu, kwani hata Baba Levo anajua sana mambo ya influencing others, au sio? Hiyo ni nguvu ya ushawishi, au sio bana? Kati ya hao ambao wametajwa hapa ni nani ambaye ako na nguvu ya ushawishi? Je, ni Haji Manara? Je, ni Rayvanny, Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto, Millard Ayo? So tuambie kwenye comment. Kwa mfano labda wewe ungepewa hichi hapa kijiti, umkabidhi nani ambaye amefanya vizuri hasa kwenye upande wa ushawishi mwaka 2023 kati ya waliotajwa, ni nani ambaye ungempa hiki hapa kijiti? Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta.
Kwa mawasiliano
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.